Habib. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Na upepo unapiga sana kwa kamera yangu, lakini hakuna neno.
Naam.
Jina?
Jina Hamisi Suleiman Hamis.
Mashallah, tuko Unguja hapa Zanzibar.
Naam.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Mkunazini, Mkunazini.
Si jina la duka, ni sehemu tu. Mkunazini. Mashallah. Hebu tuambie, uliwahi kuniona ukataka nikushughulikie, ilikuwa ni tatizo gani?
Ilikuwa ni tatizo la kizazi.
Kizazi, yani kusema kwamba hupati mtoto ama ni vipi yani?
Sipati mtoto.
Hupati mtoto. Yani wife hajashika mimba.
Wife ndio.
Kwa muda gani ilikuwa toka muoane hajashika mimba?
Ilikuwa nafika miezi 6 ama 5.
Miezi 6 au 5. Kisha ulikwenda hospitali?
Nilikwenda
Hospitali gani?
hospitali Kilimani hapa moja.
Naam.
Wakaniandikia dawa.
Naam.
Na zile dawa baada ya kunipa bado sikuona mafanikio.
Sana, wankwambia wife ana shida gani? Wankupa wewe ama dawa wanampa wife?
Au wamempa wife.
Okay. Wewe hawakuwahi kukupima?
Mimi hawakunipima.
Sawa. Wakamwambia wife ana tatizo gani?
Hapana, wao walimwambia kwamba mayai tu hayajapea sijui.
Mayai hayajapea, hayajaiva yani.
Hayajaiva.
Baada ya hapo ulukani tukaonana mimi na wewe.
Tulionana.
Hukufanya za kienyeji?
Za kienyeji nilifanya kidogo tu alafu niliacha.
Wakasema nini? Shida gani? Ama wacha tuweke pause kidogo, subiri. Naam, Habib, tumalizie, kulikuwa na mgeni ankuja dukani, ashaenda zake.
Naam.
Ilikuwa tumalizia tu kwa ufupi tu. Ulipo katika hizi dawa za herbals walisema shida nini?
Herbals wao hawana vipimo.
Naam.
Wamenipa tu dawa kwa sababu wao hawana vipimo, wanachukulia uzoefu tu kwamba kile.
Lakini hakusema shida wife ana shida gani? Hakusema.
Hawakusema kwa sababu hawana vipimo.
Unaona? Wakatoa madawa zao, sio?
Dawa haikuwa.
Haikuwa vile vile. Okay, tukaonana mimi na wewe, alafu nikakushughulikia.
Ndio. Naam.
Nafikiri ikashughulika kwa wife, alafu akakushughulikia na wewe.
Ndio.
Sasa hivi nimeingia juzi mimi Unguja.
Naam.
Okay, nilipowaacha baada ya shamshughulikia kuhusu mimba, uliniambia shida gani wife? Kwangu mimi haswa tulipozungumza. Shida yake nini uliniambia?
Shida yake ni mimba.
Mimba, kwamba hajapata mtoto. Sawa. Baada ya kushughulikia imekuwaje? Maanake sasa hivi ni mwezi wa 7 toka Allah amfanya tofiki yake.
Allah amefanya taufiki yake. Naam.
Ipi tuweke wazi, wengine hawakufa.
Hijama.
Hijama, chuku yani.
Naam. Chuku.
Sawa. Matokeo yake vipi?
Matokeo mashallah, sasa hivi mambo yanakaribia kuwa mazuri.
Kuwa mazuri. Ina maana wife ana mimba.
Ana mimba.
Mashallah, mabruk. Kwa hivyo umeridhika niliyofanya kwa uwezo wa Allah.
Nimeridhika kwa uwezo wa Allah.
Umefurahi.
Kabisa kabisa.
Ana mimba miezi mingapi sasa?
Sasa na miezi 7, mimba ya miezi 7.
Mimba miezi 7. Allah akuhifadhie, akuletee kizazi chako kwa kheri na kujalie utazaa watoto hata kama 20 ukitaka inshallah.
Amin. Amin. Amin, amin inshallah.
Ni maneno mazuri na nimefurahi inshallah, na Allah akuzidishie baraka inshallah.
Amin inshallah.
Jazakallah khair.
Amin.
Asante. Haya. Una la kuongeza?
Maoni yangu wale wote ambao wanasumbuliwa na tatizo kama hili la kizazi, basi ipo au upo utaratibu ambao Mtume ameuweka katika tiba, ambao Mtume ameuelezea katika hadithi zake katika Bukhari wa Muslim, kuhusu hijama.
Naam. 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 Allahumma salli wa sallam alayhi. Naam. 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 Naam.
Hijama ni tiba ambayo inatibu maradhi yote ikiwemo kizazi pia.
Naam.
Kwa hiyo nawashauri waelekee katika sehemu husika, watafute watu ambao wanafahamu kabisa hili jambo, sio waende kwa kila mtu kuepusha matatizo.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Jazakallah khair. Asante.
Amina.
Hata jina langu kunitaja waende kwa dokta fulani nga watu wajue kuna dokta huyu ndio alikushughulikia.
Waende kwa Dr.
Yusuf.
Yusuf.
Naam.
Naam.
Naam, inshallah.
Inshallah kwa uwezo wa Allah, kwa taufiki ya Allah watafanikiwa inshallah.
Naam. Jazakallah khair.
Amin.
Amina.